Hodi, nani?
Kijana wangu.
Ah, asante asante baba. Shikamoo.
Marhaba, ma vipi kijana wangu, endeleaje?
Ah, tuko poa mimi.
Za utokako?
Sijui nzuri, sijui wewe baba.
Ah, mimi nashukuru kijana wangu. Mimi ni buheri wa afya kabisa kama unaonavyo.
Mm. Nakuona angalia angalia hapo, hujaacha mambo yako. Inaonekana ulikuwa waelewa sana ulipokuwa shule.
Ah, mimi kusema kweli kijana wangu, hapa mtaani kipindi changu mimi ndo mtu wa kwanza kabisa kuvunja rekodi hapa.
Ah? Ah. Si ndio?
Katika ile shule ambayo unaitambua, ile ambayo nilikupeleka wewe. Sisi ndo tulivunja rekodi pale.
Mm.
Eh,
Inaonekana ni kweli.
si unaona mpaka sasa hivi macho yanafunga funga, lakini bado najitahidi kabisa.
Ndiyo sana.
Vipi kijana wangu? Karibu.
Asante, nakusikiza wewe sahihi.
Vizuri kijana wangu.
Mhm.
Sasa kijana wangu, mimi nimekuita hapa kwa sababu wewe mwenyewe ukiangalia hali yetu hapa sio nzuri sana vile.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa majibu yako yashatoka ni mazuri kabisa. Kwanza congrats sana kijana wangu, umefanya vizuri sana katika mtihani wako.
Ndio.
Kwa kweli you have made me proud. I'm proud of you my son.
Yes. Yes.
Sasa lenye ambalo ulikuwa najaribu kuzungumzia ni kuhusu hali ya uchumi. Sasa itakuwa vizuri kama kidogo utatafuta tafuta mahali ukajishikililia na wewe kidogo, tukiendeleza maisha.
Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo kwa sababu hata tayari saa hii nilikuwa najipanga hivi nifike hivyo kwa rafiki yangu, sababu aliniambia kuwa kuna sijui bosi fulani.
Mm. Ah,
Sasa nataka nikipata hiyo kazi jishikilie shikilie hapo mpaka
Nitakapokupeleka shule. Natumai utapata shule nyingine nzuri kabisa kijana wangu.
ndio.
Sasa hivyo moja kwa moja kazini, uanze maisha yako wewe kama sisi kijana.
Mm, ndio, nakuahidi nitakusaidia sana.
Mm. Nakuaminia kijana wangu, nakuaminia sana. Sasa wewe
Acha mimi basi niende hivyo.
sasa hata hujakunywa hata chai kijana wangu.
Ah, acha niende hadi.
Ah, ah, sikiza wewe. Mimi bado niko na uwezo wa kukulisha wewe.
Sio.
Kwa hiyo wewe fanya hivi, ingia ndani, badilika mwanzo, washa jiko, pika chai ukunywa, alafu ndo utaenda kijana wangu.
Ah, sawa.
Sawa?
Acha basi.
Ah, sawa.
Endelea fanya fanya.
Usijali kuhusu hili.
Oi, asante sana.
Poa, karibu.
Nakuona.
Karibu kae hapo.
Ah, tayari hapa. Kaa hapo. Nakuona hapo.
Si unaniona hali yangu ni hii. Nimepewa hii kazi na yule mamake Fatuma pale akasema nimshikilie.
Au sio? Hapa nimekuja kwa sababu ya unajua kuna dili fulani hivi, yani kuna bosi fulani huko sijui anataka watu wataomaliza form 4, kuna kazi anataka wapatie huko. So kwa vipi mimi nataka kwenda nika apply huko. Sasa wewe wasemaje?
Ah, wapi huko bro, kwa sababu mwenyewe nilikuwa nataka kazi, so anaona hali yenyewe yangu ni hii.
Ah, niko nini huku kwa baba Kesheri wanasema nataka kazi. Sasa sijui kama weza nipeleka au uko busy hapa, kwa sababu nakuona unaachiwa hapa.
Sawa, nitakupeleka. Si wajua tena mimi mwenyewe sina pesa, alafu kazi yenyewe haiendi, siona 30 kwa siku basi.
Sasa mimi nilikuwa nataka saa hii saa hii ndo nataka kusepa hivi. Wewe uko hapa unaachiwa
Wewe cheki. Basi kama ni hivyo utaenda, kwa sababu mimi waniona hapa nimepewa hii kazi.
au sio? Au sio? Tupatane basi jioni.
Ah, full. Oa bro, njoo kidogo.
Oh, wasema
Oa, kuna bonge bonge la pati mwanangu, kwa mamake Sakina.
wapi huko? Ah, leo leo.
Leo leo mwanangu.
Sasa wasemaje? Tuvuke ama
Sawa, hakuna shida.
au sio?
Mimi mwenyewe hata nimemaliza hapa, cheki, tuvuke basi.
Ah, ah, zetu basi.
Rada ni gani? Mbona mi sina ramani? Tangwa mtani sijui nitapendwa na nani? Stress kichwani, geto mi ndo fasiboni. Nachomaanisha mi natoka magetoni. Rada ni gani? Mbona mi toka magetoni?
Magetoni, toka magetoni, toka magetoni. Kute Tabasco mitaa ndani ndani, au nikute Junda mitaa Kasarani.
Kijana, pole kijana.
Pole nini? Pole wewe mzee, vipi wewe?
Samehe kijana, ni bahati mbaya kijana.
Nikusamee nini? Nikusamee nini hata shamba wewe wasana? Umetoa muda wa kucheza, twende zetu uone. Huyu mzee.
Bado ananitext na unasuna vunja sema nataka tu sex anipe tu kijira.
Oh, daddy.
Kijana wangu, niambie.
Hey, sana.
Vipi, watoka wapi?
Natoka hivi huko ofisini ya kazi.
Aha, niambie. Vipi, kipi kimetokea sasa?
Tayari kazi nimepata, hata kesho ni rauke kazi.
Ah?
Ndio.
Yaani umefanikiwa kijana wangu?
Hivyo hivyo.
Ah, mambo ya vikoi haya yataisha ndugu yangu.
Ndio ataisha, hata hii nitakununulia nyingine. Si ni kama ile yangu hii.
Ah.
Nitakubadilishia hii.
Ah, kijana wangu kwa kweli nitasikia raha sana.
Ndio bwana.
Sasa acha mimi kidogo nitoke toke nikaangalie kama nitapata riziki.
Sawa, tupatane jioni basi.
Hapo kijana wangu.
Sasa sikiza. Kulingana na hapa venye kuko, building yangu nataka sasa isafishwe, kisha baadaye wale mafundi waje wamalize kuweka vioo, kwa sababu si unaona nataka sasa kuanzia kama mwezi ujao kazi ianze kufanyika hapa ndani.
Haina shida boss.
Au si? Lakini fanya fanya haraka lakini kulingana na wale wafanyikazi.
Sawa.
Kijana mmoja ameleta nywele zake pale ndani na nimeziangalia na ziko sawa. Inaonekana yule kijana pia tukimpata katika kazi yetu atatufaa. Yule kijana ampata B+. Sasa yule katika ile kampuni yangu nikimpatia itamfaa, naweza mweka kama manager pale ndani.
Kuhusu hilo bosi, haina shida, maana inastahili tufanye kazi kwa ufasaha zaidi ili tupate mazao. Kwa hiyo mimi naona haina shida.
Fanya bidii yule kijana umpate, kwa sababu nimeona kazi zake za tufaa.
Sawa sawa,
Na yeye mwenyewe anaonekana pia ni mchapa kazi. Nimeona kuna mambo mengine, kuna kazi zingine alifanya, anafanya vizuri. Sasa sijui kama pengine atabadilika ama ataendelea vile vile.
atabadilika.
Sasa mpigie simu, alafu mpigia simu. Mimi niko ofisini.
Sawa
Kwa hiyo utamwambia akuje tu ofisini. Niko hapa hapa sasa, hata sasa akija haina tatizo.
sawa.
Sawa.
Hello, vipi? Tuweza patana ama haiwezekani? Hapa chini tayari kwenye mti. Okay, sawa. Oi, njoo.
Oh, kumbe ndo huyu. Oi.
Oh,
Haya.
nimetumwa na bosi, nimwambia nikutafute ile mbaya.
Ndo mimi basi.
Kwani vipi wewe? Inaonekana basi mstaarabu kweli yani.
Ah, kweli mwanangu. Ah.
We cheki, cha kuzingatia ni heshima, uaminifu na upendo. We cheki, cha kuzingatia we kazi unayo. Kwa hiyo inastahili heshima na uaminifu.
Haina shida bro, kwa sababu mimi mwenyewe kila kitu ninacho. Heshima sio heshima, sio uaminifu, sio nini, kila kitu mimi ninacho. Ninachokosa mimi ni haya peke yake. Kama vipi, twende zetu nikamwone huyo bosi. Au wewe wanaonaje mwanangu? Ha?
Nakuona fiti mwanangu mimi.
Sasa si twende. Twende zetu.
Oya, bosi mwenyewe ndio bosi, jana ndio huyo ndo bosi. Yeah.
Wewe mzee vipi wewe?
Samehe kijana, Ni bahati mbaya kijana.
Nikusamee Nini? Msamehe nini hata shamba wewe wasana. Umetoa muda wa kucheza, twende zetu uone. Mzee.
Mando ananitext na suna vunja na nataka tu sex anipe tu kijira.
Karibu kijana, mbona unashangaa? Kuna tatizo? Alafu mbona kama nakukumbuka?
Kwani hujaona? Mimi bosi basi naenda.
Aha, kijana nimekukumbuka. Unakumbuka ile pati ya yani pale tulikuwa tumeenda?
Samehe.
Ulinifanyaje?
Samehe. Siku
Ulinitukana ukanikejeli. Kumbe leo hii unapokwamba umekuja katika kampuni yangu unatafuta kazi. Ni kweli vyeti vyako niliviangalia, nikaona kiko sawa kabisa na unafaa kufanya kazi katika kampuni yangu. Na mimi mwenyewe nilikuwa nimeamua kukuchukua kukupeleka kampuni nyingine, ushaona, kwa ajili ya kwenda kufanya kazi huko, wewe kama bosi pale, na mimi nibaki katika hii kampuni ambayo kwamba niko nayo.
naomba iwe hivyo. Bosi, naomba iwe hivyo bosi. Wazazi wangu wananitegemea mimi bosi.
Maana sijakataa kupatia kazi kijana, lakini kulingana vile ulionyesha, ina maana kwamba hata kupatia kazi yangu bado yale ambayo kwamba utakuwa unayafanya sio ambayo kwamba alikuwa anapaswa kufanya.
Ni pressure bosi, ilikuwa ni pressure bosi.
Kwa hiyo mimi ningeomba kijana, kwa upole na taratibu, bila fujo na bila kupitia polisi,
Ah, bosi usifanye hivyo bosi, usifanyie hivyo bosi.
usinipigie magoti kijana. Toka katika nyumba yangu na uende.
Bosi usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo.
Nenda kijana, kwa sababu ile kazi ambayo kwamba nitakupatia pia ndio utaifanya kama vile ambavyo kwamba ulinifanya mimi kule.
Siwezi kufanyia hivyo.
Nenda kijana, nenda, nenda, nenda.
Siwezi
Nenda kijana, nenda, nenda, toka, toka, toka.
bosi.
Toka, toka.
Bosi.
Toka, nenda, nenda, nenda.